Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natawakkalu alayhi wa nu'minu bihi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la shabiha lahu wa la mathila lahu wa la nidda lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Watukufu wa Islam, na mnaoendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi, kwa kuwa ni muda maalum na kipindi hichi ambacho tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumeonelea ya kwamba tuzungumze kuhusiana na namna ya kujiandaa na Ramadhan. Ni ajabu kwa wewe unatarajia kumpokea mgeni mtukufu, wewe unatarajia kumpokea mgeni ambaye walitamani watu wa zama hizo mgeni huyu angekuwa katika nyakati zao, hawakumpata, lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupa bahati ya kumpata mgeni huyu. Lakini si hao tu waliopita kabla yetu, hata miongoni mwetu sisi wengine jana juzi tumewapeleka baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikiwa Allah atakupa neema ukaendelea kuishi katika uhai huu ulionao, basi alaika bil istidad, ni juu yako kufanya maandalizi ya kisawasawa kuuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili yale yaliyokusudiwa kupatikana ndani ya Ramadhani nawe uwe ni mmoja kuyapata kama alivyotaka aliyekusudia sisi tuyapate Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza tumuulize Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu, kwa nini umetuwekea mwezi wa Ramadhani? Limadha a'taitana Ramadhan? Kwa nini umetupa Ramadhani sisi? Yawezekana kati yetu hatujajua sisi kwa nini umetupa Ramadhani. Allah katika Quran, katika Suratul Baqara anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Tutie koma kidogo hapo. Allah katika aya hii anazungumza akiwaita waumini na kuwanadia waumini. Anachuja Mwenyezi Mungu katika waja wake wote alionao. Angesema tu enyi watu, lakini Mwenyezi Mungu anachuja kusema enyi mlioamini. Kwanza hapa yatakiwa tufungue masikio yetu ya nyoyo kuweza kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa wito huu. Kumbe agizo analotaka kulitoa amewakusudia watu maalum, waumini. Imefaradhishwa juu yenu funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Jambo la pili katika aya anatuambia Mwenyezi Mungu, waliopita kabla yetu na wao walipewa mfano wa haya tuliopewa sisi ya kufunga, licha ya kuwa walikuwa na utaratibu wao. Hata swala walikuwa wanaswali asubuhi rakaa mbili, wanaswali jioni rakaa mbili. Walikuwa na utaratibu wao wa swala na ibada nyingine, na saumu halikadhalika walikuwa nayo, na walikuwa na utaratibu wao Mwenyezi Mungu aliowekea. Hapa Mwenyezi Mungu anatupoza kwamba hii ibada ambayo tunaelekea kupewa ni ibada ambayo waliopita pia na wao walipewa ibada ya kufunga, lakini lengo lake Mwenyezi Mungu kutupa ni lipi? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Na tunajua wazi ya kwamba ulimwengu huu tunaoishi na ulimwengu tutakao kwenda kuuishi baada ya hapa tulipo, watu pekee ambao watanufaika hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wachaji Mungu. Allah ameahidi katika Qur'ani akisema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo wenye mafanikio. Kwa hiyo tutambue sisi waja kwamba mafanikio Allah ameyaweka kwa wacha Mungu. Ramadhani akaiandaa uwe ni wakati wa kuwaandaa na kuwatengeneza hawa watu wanaoitwa wacha Mungu. Ndio maana akasema waman lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya, na yoyote ambaye hatavaa vazi la ucha Mungu, basi huyo ni kama vile kageuka kuwa anatembea uchi japokuwa ana vazi amevaa. Lakini vile vile tuwatazame wanawachuoni walivyojaribu kuwazungumza wachaji Mungu, maana katika jamii zetu baadhi ya watu huwaza na kufikiria kwamba wacha Mungu ni watu maalum, labda pengine walimu wa madrasa ndio watakiwa wacha Mungu, labda pengine mashehe, maimamu, lakini uchaji Mungu ni wa kila mtu, awe shekhe, awe injinia, awe raisi, awe waziri, awe atakavyokuwa mtu, basi atakiwa ashikamani na ucha Mungu. Kwani ucha Mungu ni nini? Tumuulize mwanachuoni mcha Mungu anavyosema kuhusu ucha Mungu. Anasema khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna dhanba fa inna aljibala min alhasa. Anasema jitenge mbali, jitenge mbali na madhambi, saghiraha wa kabiraha, madogo yake na makubwa yake. Wasna kamashin fawqa ardi shauk yahdharu ma yara, na utembee, wasna, fanya kama yule mtembeaji yule anayetembea fauqa ardhi shauk, katika ardhi yenye miba, yahdharu ma yara, anakuwa anachukua hadhari kila kile anachokiona, hataki ukanyaga tu kila mahala. Anasema la tahqiranna dhanba innal jibala min alhasa, usidharau kabisa kabisa dhambi, kwani jabali lilianza kama changarawe. Hiyo dhambi unaidharau ndogo ndiyo inafanya hiyo ndogo na ndogo inaunganika, inakuwa kubwa, linakuwa doa, mpaka linakuwa doa kubwa limejaa katika moyo wako. Hilo ndilo litakalokuharibia. Hilo dogo ndilo ambalo inawezekana likamkasirisha Mwenyezi Mungu na wewe likakupeleka mahala pabaya. Kwa hiyo alipozungumza uchaji Mungu, mwanachuoni huyu akasema wasna kamashin fawqa ardhi shawk, fanya kama yule anayetembea katika ardhi yenye miba. Hukanyagi tu, unapita unaangalia, kama una tochi unamulika ili ujue mahala gani unaweka unakanyaga mguu wako. Hivyo ndivyo ambavyo anaozungumza uchaji Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ni wa kila mtu, kila mtu atakiwa awe mcha Mungu popote utakapokuwa. Kama kazi yako ni kubeba mizigo, basi wewe ucha Mungu uwe nao hapo ulipo. Kujihadhari tu katika kufanza, katika kutenda, unafanya lipi, unaacha lipi, unafanya kwa namna gani na unaacha kwa namna gani. Ramadhani ni chuo. Nataka nigusie nukta hii adhimu sana kwamba Ramadhani ni chuo ambacho aliyetuumba akaandaa kozi ndani ya kipindi cha Ramadhani tuzipitie sisi waumini. Anajua kwamba inatosha siku 29 zinatosha au siku 30 zinatosha kwa wanadamu hao, kwa viumbe wangu hawa kuweza kuishi ndani ya chuo hiki na kozi zao, fani zote hizi wakaweza kuzipata ndani ya siku 30 au 29 wakiwa wamebobea na wakahitimu kutoka katika chuo hicho wakiwa tayari ni graduate wazuri sana, wahitimu wazuri ambao wanayo division 1 au grade A au first class, daraja la juu kabisa. Mwezi mmoja unatosha kuwa ni free yako kutembea ndani ya miezi 11 ukiwa mtu mzuri, ikiwa umehitimu vizuri fani yako ile, ikiwa umehitimu vizuri kozi yako ya masomo. Sasa hapa tuligusie hili kidogo. Tunapokwenda vyuoni, kuna wanafunzi huja na pasi nzuri sana, wakashangiliwa na jamii zao na familia zao na zawadi wakapewa. Na kuna wanafunzi hurudi wakawa wamepoteza muda bure, wakarudi na division 0 wakiwa hawana alichokipata. Hawa ambao hawana alichokipata ndio wale ambao Ramadhani inamaliza wala hawajaathirika kabisa na Ramadhani. Na ukitaka kujua kwa mja huyu Ramadhani yake imekubalika au haijakubalika, mmoja ya dalili tunaambiwa, tazama matendo yake mara baada ya Ramadhani kumalizika. Je, ana athari ya mazoea mazuri ya utendaji na maneno yake? Hapo utachuja na kujua kwamba hapa yawezekana alifunga lakini hakufikia malengo. Malengo ya Mwenyezi Mungu ni yapi? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wachaji Mungu. Sasa huwa natoa mfano, kwa mfano viksi. Unapokuwa na viksi ukajipaka hapa eneo la paji la uso, Baada ya kujipaka Vicks, kitakachotokea ni reaction ya ngozi yako kwa ile Vicks. Unaweza ukatoka machozi ukakunja uso, lakini ni kwa sababu inavyoleta hisia kali Vicks yako, na machozi yakawa yanatoka. Sasa likitokea kama hilo, unajua hapa Vicks inafanya kazi. Lakini ikitokea baada ya kujitia Vicks katika eneo la paji la uso, ukajipaka Vicks ukawa huhisi chochote, kuna moja katika mawili yapo. Yawezekana ngozi yako ikawa ina tatizo. Ngozi yako ina tatizo, haina sense, haina hisia. Ukatibiwe ngozi, matatizo ya ngozi, na mwili wako ndio wenye shida. Lakini pia yawezekana Vicks uliyotumia isha expire, haifanyi tena kazi, haina nguvu, ukatafute Vicks nyingine. Mfano huu unaotoa, ikiwa hujapata athari ya Ramadhan, yawezekana funga uliokuwa unafunga hukuwa wajua nguzo wala sharti wala mambo yenye kubatilisha funga, wala hukuwa unafunga kwa ikhlas, kwa namna ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tufunge. Shida ya kwanza ni wewe, moyo wako. Au yawezekana ikawa ile saumu unayoifunga haina viwango, au ikawezekana moyo wako kuipokea ile saumu hauko sawasawa, hauna ikhlas, hauna nidhamu. Ikawa mwisho wa siku Ramadhani inamaliza, wewe unahitimu na division 0. Maana yake hujasamehewa dhambi kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Mtume swalla sallam, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akasimama usiku imanan wahtisaba, kwa kuamini na kutarajia thawabu, kutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa madhambi yake yote aliyotanguliza. Ikiwa hujasamehewa, manake siku inamaliza ya Ramadhani unafurahi, unasema ah, tulikuwa kama wafungwa. Subhanallah. Unafurahi kwamba Ramadhani ilikuwa inakukaba sana, Ramadhani ilikuwa haikupi uhuru, inakukosesha baadhi ya mambo unayotaka kuiendea, hata kama Mwenyezi Mungu ameyakataza, bado hujaathirika na Ramadhani. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza mada ya maandalizi, kujiandaa na Ramadhani, ili anayekwenda kuiingia Ramadhani ajue anaiingia vipi. Mzunguko wa Ramadhani wenyewe, chuo hiki cha Ramadhani, yale yaliyomo ndani yake basi ndiyo yanayokupeleka wewe kufikia hatua. Inamaliza Ramadhani, wewe umefikia hatua ya uchaji Mungu. Ucha Mungu, kuna wengine wanafahamu kwamba la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, yaani ndani ya siku 29 tu au siku 30. Hapana, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kuendelea kuwa wacha Mungu kutokea Ramadhani na baada ya Ramadhani miezi mingine. Mfumo wako wa maisha, yawezekana ndani ya Ramadhani ukaongeza juhudi, kwa sababu ni msimu maalum, wataka upatize na wewe upate yale ambayo Allah ameyaweka ndani ya Ramadhani, takhsis mahsusi maalum. Ramadhani ikimalizika ukapunguza nguvu ya yale makubwa na mengi ambayo ulikuwa unayafanya, lakini ukawa bado upo katika njia ile ile. Kama ulikuwa unatoa sadaka sana, Ramadhani ukawa mkono wako hujaukunja, bado ni mwenye kutoa sadaka, umeshazoea. Lakini vile vile kama ulikuwa ni mtu ambaye unafunga funga ya Ramadhani, baada ya Ramadhani kuna funga za sunna, Jumatatu, Alhamis, funga za mwezi, Ashura na funga nyingine, bado wewe unaendelea. Kama ulikuwa ni mtu wa sunna kadha wa kadha, katika bidii zako unaendelea nazo. Hapo ndipo Ramadhani itakuwa imekupeleka na kukufikisha kule ambako Mwenyezi Mungu amekutaka. Yaliyovunwa ndani ya Ramadhani ndiyo maisha yetu ya kila siku tunayotakiwa tuwe nayo. Ila Ramadhani kama tulivyotangulia kusema, juhudi itazidi. Kama ulikuwa Ramadhani husengenyi na unaogopa kuiharibu somo yako kwa kusengenya, ndani ya miezi ya kawaida ni vile vile Mungu kakataza kusengenya. Kule ulikuwa katika mazoezi na kule ulikuwa unapitia kwenye coursework, kufanya coursework, kufanya assignment, unafanya zile kazi za darasani, kazi za nyumbani, halafu zile zinachukuliwa ndizo zinakuzoeza kuweza kuwa mhitimu mzuri, ili uyafanye vizuri yale matendo yako ya kila siku baada ya Ramadhani. Watukufu wa Islamu na wale ambao mnaendelea kusikiliza darasa kama hizi, kujiandaa ni sasa hivi, wala usisubiri mwezi umeandaa makongo mwezi pale wewe ndio ukaanza kujiandaa, msafu wangu uko hapa, nafuta mavumbi, kesho naanza kufunga, leo tarawehe, tunaanza tarawehe vile ndio nakwenda. Hapana, saikolojia yako yote kuanzia sasa Akili yako, fikra yako iwe tayari imeshafungua pazia kuiangalia Ramadhani. Umeshafungua tayari pazia, unaitazama Ramadhani. Akili yako inasema na Ramadhani kabla Ramadhani haijaingia. Chukulia una mgeni mtukufu anakuja nyumbani kwako, unamwandalia chumba maalum, shuka maalum, na kama una kuku yule alonona nona ndio unamchinja, unamwekea, unamchinja unamweka kwa ajili ya mgeni. Huyu mgeni wangu atafaidi. Na hata kama hali yako ni ya kimaskini, unajipanga ili siku ile mgeni akija ufanye nini? Umlishe kidogo vyakula vizuri vizuri. Kwa hiyo Ramadhani ni mgeni zaidi ya mtukufu. Tunatakiwa tujiandae kwanza psychologically, kiakili, kifikra, kimawazo, kihisia, tuelekeze shabaha yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi sasa. Lakini sio hayo tu, katika kujiandaa, vipi wewe utakuwa ndani ya Ramadhani ili kufikia hili lengo la ucha Mungu? Wewe utakuwa vipi ndani ya Ramadhani? Utafanya nini? Swali la muhimu sana. Tunakurupuka. Tunakurupuka sisi ni pale ambapo mtu Ramadhani ikiingia anachukua masafa, anasoma siku ya kwanza juzuu moja, siku ya pili juzuu mbili, ya pili, ya tatu, mara kapunguza idadi kwa sababu hakuwa na mpango wa sawa sawa. Wanasema wenye kusema if you fail to plan, you plan to fail. Ikiwa utakosea kupanga, umepanga kukosea. Maana yake upange kabisa kwamba mimi Ramadhani mfumo wangu wa usomaji hasa huu hapa nisiukose, juzuu moja, na hii juzuu moja nitaisoma wakati gani? Wakati huu nikipata dharura nitaisoma, lakini siku inamaliza kile ulichokipanga, usikikose bali kuzidi. Ni afadhali umezidisha katika kheri. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka kuukimbilia msamaha wa Mwenyezi Mungu, yaani fanyeni haraka kuyakimbilia yale mambo ambayo hupelekea kuupata msamaha wa Mwenyezi Mungu wa janna na pepo ya Mwenyezi Mungu. Katika mambo kama hayo watu watakiwa wakimbilie, wewe labda kuzidisha. Na hii pepo aliyoandaliwa nayo ni akina nani? Ni hawa wanaotengenezwa ndani ya Ramadhani, uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa pepo hiyo kwa wachaji Mungu. Tunao mwezi unakuja huu kuwatengeneza wacha Mungu. Aliyotuumba anajua kutuwekea mwezi huu, ndani yake tunaweza tukafikia malengo kuwa wachaji Mungu. Sasa jiandae tarawih. Najua mimi siku ya mwanzo baada ya mwezi kuandama, mimi nimeandaa mazingira yangu na kwenda tarawih na nazipata rakaa zote zote. Sio unaanza siku za mwanzo misikiti inajaa, baada ya muda watu wanapungua, baadaye inabakia safu moja msikiti mzima. Subhanallah. Wanasema wenye kusema, Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema kila farasi anapokaribia kufika ndipo hufanya nini? Huongeza ule mwendo wake. Bila asaf, kwa masikitiko, sisi wanadamu, Waislamu, waumini, Waislamu, kila tukikaribia kufika kuumaliza mwezi wa Ramadhani, badala ya kuona kwamba tunaukosa tupatize palipobakia, sisi ndo tunajiacha, tunalala kabisa. Farasi akaribia kufika kwenye shabaha yake, yeye ndo mwendo wake huongezeka. Na sisi tuwe mfano wa farasi, mithlul khayl. Kwa hiyo tujiandae, utaratibu gani nitatumia kusoma Qur'an, nitakuwa nafanya dhikri zangu kwa upeo gani, namswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upeo gani, kwa idadi gani, hata kwa wingi kiasi gani. Dhikri ndio maandalizi yanayotakiwa. Lakini hal kadhalika jiandae, uwe muda huu tayari una furaha ya kwamba unakuja kufuta yale ambayo uliharibu katika kipindi kilichotangulia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi, ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anasema watakapokuuliza wewe Muhammad waja wangu kuhusu mimi, hakika mimi niko karibu, tena napokea maombi ya wenye kuomba pale wanaponiomba. Aya hii ilipokuja ilifungamana na aya zinazohusiana na nini? Kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndipo wanachuoni wakasema hapa ni kuonesha Ramadhani Mwenyezi Mungu anakuwa karibu kiasi gani kuliko miezi mingine. Kwa hiyo ni mwezi wa kujichunga ili mtu ayafute yaliyotangulia katika shari, katika madhambi, maasi. Kwa hiyo awe na furaha na kumwomba Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapofika Rajab na mwezi wa Shaaban alikuwa anaomba Allahumma barik li fi Rajab wa Shaaban wa ballighni Ramadhan. Ewe Mwenyezi Mungu nizidishie ziada ya kheri ndani ya mwezi wa Rajab na Shaaban na unifikishe Ramadhani. Alikuwa anaomba kuonesha nini? Kuonesha fadhila na sharafu ya mwezi mtukufu kama huu, akiusubiri na maswahaba wakiusubiri kwa hamu zote. Maswahaba inapomaliza Ramadhani, miezi 6 baada ya Ramadhani, wanaomba Mwenyezi Mungu awakubalie ile Ramadhani iliyotangulia. Hawajajiamini, maana wana raghba Allah awakubalie Ramadhani yao miezi 6 yote. Lakini baada ya kumaliza miezi 6 kabla ya Ramadhani, wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe Ramadhani. Wangapi tumeshawazika jana juzi, na bado mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, huna uhakika kwamba Ramadhani utaingia ukiwa bado uko hai. Jiandae, lete istighfar kwa Mwenyezi Mungu, muombe akufikishe, na akikufikisha turufu hiyo, golden chance, nafasi ya dhahabu hiyo, wapaswa kuitumia ili na wewe uwe katika wale ambao watafanikiwa. Watukufu, baadhi ya makosa ambayo hufanywa na watu kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuyaangalie kidogo makosa. Watu kwa sababu ya fikra zao kutokaa sawasawa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao huchukua maandalizi wakaanza kutafuta karata jora mpya, wakatafuta mbao, wakachonga keram mbao mpya, wakatafuta drafts, wakatafuta CD ili watengene, ili Ramadhani ikiingia wawe na muda mzuri wa kutosha. Mchana wa kutwa anakaa kwenye TV, yeye anatazama TV. Ikimaliza series hii, season hii, anaangalia season nyingine, anaangalia season nyingine. Muda wote yeye ni katika hayo. Wallahi, hasara iliyoje kwa mtu ambaye hajafahamu anaelekea katika mwezi gani. Wewe, huu ni mwezi wa kutafuta karata mpya ili ucheze, unasema unapoteza muda. Unapoteza muda na muda unakupoteza wewe. Dunia inamalizika na wewe muda wako hujui utamalizika muda gani. Wale wasiotangulia mbele ya haki wanatamani, wanatupigia kelele, jamani, upatizeni mwezi wa Ramadhani, sisi tumeukosa. Tumeyaona matunda kwa yale tuliyoyapata. Itajuta nafsi kwa yale ambayo ilichelewa kuyafanya mpaka Allah akachukua amana yake, na itajuta nafsi kwa yale iliyoyapata ikitarajia, ikitamani ingeongeza pakubwa zaidi, pamoja na kwamba tayari imeshapata neema huko ziliko nafsi. Itajuta nafsi zote. Kwa ni makosa watu kuandaa series, CD au flash wakaweka filamu kwa ajili ya kuja kuangalia ndani ya Ramadhan. Ramadhani filamu yako kubwa wewe ni Qur'an. Soma Qur'ani sana muda wote. Hata wewe ambaye hukuwahi kumaliza mashaf, hizo sura ulizopata unazijua, zisome sana, zipitie, zirejee. Mswalie sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lete istighfaru kwa wingi, mtake msamaha Mwenyezi Mungu na toba. Hadha shahru tauba, huu ni mwezi wa toba, huu ni mwezi wa iman, ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa taqwa, ni mwezi wa uchaji Mungu, ni mwezi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tuachane na fikra kwamba Ramadhani tunakuja kupoteza wakati. Wakati gani unaopoteza? Upi unao? Huna wakati wa kupoteza. Kila nukta katika muda unaopitia uwe ni muda unasogea kwa Mwenyezi Mungu kwa masafa, bisairin, kwa masafa ya mwendo, bisairin tawil, mwendo mkubwa. Ndio maana Allah akatumia neno sur'a, wasari'u ila maghfiratin min rabbi, kimbilieni, fanyeni haraka. Alipokuja Mwenyezi Mungu kuizungumza dunia hakutumia lugha ya msamiati wafanyeni haraka, akasema famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Jambo la kutafuta riziki za kuitafuta dunia yako, Allah anasema famshu, tembeeni. Almashyu ni mwendo wa kawaida tu, hakusema wasari'u, tembeeni haraka. Dunia haitaki pupa. Usifanye pupa katika kuitafuta dunia, fanya pupa kuitafuta akhira, fanya pupa kutaka Allah akusamehe. Usijasema kesho ndo naanza kuswali mimi bwana. Utafika kesho. Fanya pupa leo, jitengeneze pale pale ukitanabah, Kwa mimi nimemwacha Mwenyezi Mungu pale pale, elekea kwa Mwenyezi Mungu haraka kabla mauti hayajakufika. Insha Allah, katika kuzungumza maandalizi ya kujiandaa na Ramadhani ni uwanja mpana, lakini ili tusiwachoshe watu tuwaambie tu ya kwamba Ramadhani inakuja. Ikiwa inakuja, fungua pazia, shabaha yako, macho yako na kila fikra yako elekea kwenye Ramadhani kuanzia sasa. Kuna watu utakuta wanajiandaa kimwili zaidi, atafuta viroba vya tambi, vya unga ngano, njugu mawe, atajaza. Sio vibaya, tengeneza, jaza, weka sukari, weka, lakini usisahau maandalizi makubwa ndani ya Ramadhani ni maandalizi ya kujiandaa kiroho. Vipi nitakabili ibada zangu? Vipi nitakuwa na mbinu usiku niamke? Hasa akina mama. Akina mama utakuta tangu wanaamka wao wana kazi za nyumbani, wanaosha vyombo, wanasafisha hivi, sio vibaya, lakini fika wakati wanaingia jikoni, vyakula 50 yote, vyakula 20, vyakula vyote hata hakupika yeye. Anaanza saa 6 mpaka saa 12 jua linazama, bado hajamaliza, hajapata kusoma Qur'ani. Sawa, ni ibada. Unapowapikia watu waliofunga ni ibada. Tenga muda, Qur'ani usiwache, dhikri. Wakati unapika chakula unamtaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahumma salli. Wakati unafagia, unafanya harakati zako, unamtaja Mwenyezi Mungu, unafungamana na yale ambayo yatakiwa wewe kuyafanya ndani ya Ramadhani. Insha Allah, ikiwa tutajiandaa kisawasawa kiroho, na ndio maandalizi ya sawasawa, basi Ramadhani tutaiingia tukiwa tayari tushajua lengo la mwezi wa Ramadhani, na tutaingia Ramadhani tukiwa tumejiandaa kama anavyojiandaa mtu anayekwenda chuo. Anaandaa makazi, anajua kabisa kabla hajafika chuoni, mimi nitakwenda kukaa hosteli wapi, mimi nitakaa na nani, mimi nitaweka mazingira gani, natakiwa nilipie pesa za makaratasi yale, natakiwa nilipie pesa za coursework, za stationery, natakiwa nilipie. Anajua maandalizi yote na analipia. Na mitihani yangu siwezi kufanya kama sijalipia. Haya yote ni maandalizi ili huyu asikose yale ambayo yamekusanywa ndani ya nini, ya ile kozi yake anayokwenda kuchukua. Ndipo anamaliza, anakuwa daktari kwa muda ambao wamempangia udaktari wake utakamilika, miaka 3, 4, 7, ala kulli halin. Lakini waliopanga kwamba huyu tumtarajia mwanafunzi huyu akimaliza muda wake huu tayari amekuwa nani? Daktari, amekuwa engineer, amekuwa pilot, anakuwa mwalimu mzuri wa sayansi, mwalimu wa hisabati, mwalimu wa art, lakini tayari amekuwa tayari kaandaliwa yote yaliyomule kumtengeneza akawa huyo akuwa. Hivyo hivyo Allah anatujua sisi vizuri, alivyotuumba, anajua mwezi mmoja yatosha yeye kwetu sisi kupitia tukafanya zile kozi, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, kutekeleza faradhi, kuleta adhkar, kutembelea watu, kutokata ndugu, lakini vile vile kutumia ulimi wetu vizuri, usitukane tukane, usisengenye, usifitinishe. Yote ukiamudu haya, baada ya Ramadhani tayari umefikia. Ndio cha Mungu huo. Na Ramadhani ikimaliza umeathirika, unaendelea nao ule mfumo na utaratibu mpaka miezi mingine, unatelea na spidi ile miezi 11 unaishi maisha yale. Ramadhani nyingine inakuja kuupdate, kama ambavyo watu wa kompyuta ina updateiwa kila mara. Simu zetu hizi smartphone kila mara zinafanya nini? Tuna update, tunazi renew features mpya tunaweka kila mara ili simu iendane na nini? Na wakati. Na wewe Allah akakuwekea baada ya miezi 11, kama utafika kuwa hai, utakuwa kuna Ramadhani nyingine inakutengeneza zaidi, inakutengeneza zaidi. Kwa wewe unakuwa ni mtu wa kutengenea na kudumu katika matengenezo yale, unatengenea, unadumu, unakutana na Mola wako siku Allah anakuhitaji, uko salama, uko vizuri. Na tuna Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao ni wenye kuyasikia maneno na kuyasikiliza na kuyafuata, ili tuwe katika watu ambao tutaukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tuko tayari nao. Maana kwanza tujiulize, tuko tayari kuukabili? Halafu ukishasema na moyo wako, vipi utaukabili ni swali jingine, na ukifika mwezi ule unatekeleza yale uliyoyapanga kisawasawa. Nitoe mfano mmoja wa mwisho. Juzuu hii, juzuu moja kwa masafu zetu tulizozoea za kawaida, inakuwa ina karatasi 10. Ukisema karatasi 10 nitazigawa kwa mfumo huu ili nipate juzuu moja, kama kitako kimoja hujakipata, basi angalau karatasi 2 kila muda wa sala ya faradhi.
Ima kabla au baada, lakini uhakikishe kila muda wa sala faradhi upata karatasi mbili, tayari juzuu moja kwa siku umetimiza, au juzuu mbili kwa siku, kila sala faradhi karatasi nne. Au sala magharibi, uongo, si rahisi. Baada ya sala magharibi ukakaa ukasoma Qur'ani, matumbo kati ya akili yote kwenye matumbo na futari na njugu mawe. Lakini wewe almuhimu ni kwamba kabla ya sala magharibi tengeneza wasaa. Ukiona kabla ya sala magharibi kuna dharura, tafuta muda kabla ya sala fulani au baada, lakini timetable yako, ile ratiba yako uliyoipanga, hakikisha unaitekeleza ndani ya siku. Wallahi tamaza Ramadhani umejisikia furaha, furaha kwamba nimetumia muda vizuri, huzuni kwamba mwezi unamaliza na unaniacha mwezi huu mpweke, mwezi huu ambao nilikuwa napata fadhila kubwa nyingi ambazo siwezi kuzipata miezi yoyote ile. Na Ramadhani kama ilikuwa unalipwa thawabu 10 katika miezi ya kawaida kwa jema moja, Ramadhani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni 70 kuendelea juu. Itategemea ikhlasi yako, khushu'i yako na vile namna ibada unavyoiendea. Kwa hiyo ni mavuno makubwa, mavuno makubwa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kuifika Ramadhani na kuifunga kama anavyotaka na tulipe malipo kamili. Billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.